Na hapa Mheshimiwa Wanu ni trailer. Picha kamili wewe na makolo wenzio mtaipata Ijumaa.
Hatuna urafiki nao. Tutakwenda kucheza kwa nguvu zote, kucheza kwa bidii zote. Yaani kwa ufupi ni kwamba tunakwenda kuuma meno ili mradi tuondoke na ushindi katika huo mchezo. Ninyi ni mashabiki wa Simba Makunduchi, lakini kiuhalisia mnaiwakilisha Simba yenyewe, Simba ya Chama, Simba ya Onana, Simba ya Shemalo. Kwa hiyo ninyi mtakuwa mnawawakilisha wale, na kama ambavyo tumeanza msimu mwaka huu, tumeanza vizuri kwa kumfunga kila anayekuja mbele yetu, basi vivyo hivyo kwenye tamasha la Kizimkazi, kwenye mechi yetu siku ya Ijumaa, jukumu letu ni moja tu, kwenda kuwapelekea wembe. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae. Mko tayari eh? Au hata leo ichezwe? Inawezekana mheshimiwa? Sisi tuko tayari. Mko tayari? Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae kweli. Hatuendi kwenye mechi ya kirafiki. Tunakwenda kwenye mechi ya kuwania ubingwa. Tunakwenda kwenye mechi ya kuipigania heshima ya Simba. Popote pale ambapo utaitwa mwana Simba, jukumu lako ni kuiweka Simba mbele. Ni kwenda kucheza kweli, hakuna kutaniana, hakuna kuchekacheka. Baada ya dakika 90 ndio tutarudi tena katika maisha yetu ya kawaida ya kimakunduchi, ya kuzungumza kimakunduchi. Lakini ndani ya dakika 90 itakuwa ni kazi kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niwaambie tena watu wa Makunduchi, watu wa Kusini Unguja, hili tamasha la Kizimkazi ni neema kwetu. Ni jambo ambalo tunapaswa kulishikilia kwa nguvu. Ni jambo ambalo kwanza linatukumbusha utamaduni wetu. Ziko jamii nyingi za Kitanzania ambazo tamaduni zao zinapotea kwa kasi. Wanasahau watu tamaduni zao. Lakini kupitia Kizimkazi Festival inatukumbusha sisi utamaduni wetu. Lakini kama haitoshi, inatuweka pamoja watu wa Makunduchi. Na kuwa pamoja ndio msingi wa taifa lenye maendeleo. Na ndio maana Simba Sports Club kwa kufahamu yote hayo tukasema nguvu moja. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, nisisitize tena na tena kwa wale ndugu zangu wa Simba, twende tukafanye kazi kweli siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa, twende tukapate ushindi. Ukiachilia mbali zawadi ya shilingi milioni 5 ambayo tutaipata, lakini kuna heshima tunakwenda kuisimika, ambayo heshima hii itadumu milele na milele. Kama hivi leo tunavyosema tumemfunga mtu Tanga kwenye ngao ya jamii. Heshima hiyo itabaki milele na milele. Wakisingizia penati penati, tunawakumbusha 2-0 za Kibu Dennis. Kwa hiyo historia inabaki, na historia hii itabaki ya kwamba kwenye mechi ya kwanza ya Kizimkazi Festival washindi wa kwanza ni Simba Sports Club.
Hii unayoiona hapa Mheshimiwa Wanu ni trailer. Picha kamili wewe na makolo wenzio mtaipata Ijumaa. Tutakuja kuwanyamazisha nje ya uwanja, tutakwenda kuwanyamazisha ndani ya kiwanja. Na ahadi yangu ni ile ile, 90 hawa hawatoboi. Penati huko hatufiki. Janja janja nyingi. 90 tunawamaliza. Tumie fursa hii kuwaomba mashabiki wa Young Africans tuhamasishane nyumba kwa nyumba.
Na mheshimiwa mgeni rasmi, wakati bwana ameongea, tunataka ufahamu tofauti ya klabu kubwa na klabu za mchongo. Sisi wakati mheshimiwa anaongea hatuwezi kupiga kelele. Na unajua kwa nini? Kwa sababu klabu yetu ndio klabu pekee ambayo wanachama wake wako rasmi. Mimi nitakupa mfano hapa. Sisi Yanga hatutambuani kwa jezi. Yanga tunatambuana kwa kadi mheshimiwa. Kila mwana Yanga unayemuona hapa ana kadi yake ya Yanga. Wana Yanga tunatambuana hivi. Sasa hizi ni level kubwa.